Msemaji wa Simba ambaye kwanza aliingia na kiti, tafsiri kwamba yeye ndio giant sasa, kwa maana msemaji la kafu giant ndo linaingia pale. Nyinyi wote shughuli yenu ilikuwa ishaisha. Unatoa comment gani? Kuna watu wanasema kustahili kuingia na kiti, kuna watu wanasema bado hajafika level zile. Dakota, umefanya show hizi mara nyingi. Alivyojipa vile vyeo, tudondoshe comment yako.
Kaka, wenyewe nakwambia kuna lugha moja wanaongeaga Wafaransa, nakwambia on ne change pas l'équipe qui gagne. Yani timu ya ushindi huwa haibadiliki. Timu inayoshinda huwa haibadiliki. Unaweza ukawa unajidanganya kwamba sisi ni wakali lakini huna chochote. Babu, ni mwamba yule ananishinda mipasho tu, ambacho ndo kitu peke yake sikiwezi. Mipasho peke yake ile kuchamba kila sentence. Hata hapa nimejitahidi kweli, yani story story kumzungumzia, yani nimejikaza. Ni kwa sababu tu yeye mwenyewe amelianzisha. Kwa hiyo lazima sisi tumjibu. Hakuna mtu ambaye sisi tumefanya kampeni zetu, tumefanya promotion za uwanja, za mechi, za kila kitu. Hakuna pahala sisi tulikuwa tunawataja, wala hakuna pahala sisi tumemtaja. Kwa sababu kwanza tunamtaja ili iweje yani? Tunamtaja yeye nani kwanza, kwa kitu gani yani? Yeye muhimu katika timu yake kule. Umeelewa? Na ndio maana sisi hatukumtaja, lakini yeye kila mstari kwa aliyefuatilia mchezo ule, kwa aliyefuatilia kabla mpaka ile siku yao ya inaitwaje? Siku, katika siku yao ile, umeelewa? Mlikuwa unasikia uwanjani neno moja kichambo kwa Yanga, neno moja kichambo fumbo kwa Haji, neno moja fumbo kwa sisi wote tuliofanya pale, neno moja. Yani hakuna wakati ukifuatilia, hakuna wakati hajatusema. Umeelewa? Sasa jana katekenywa kidogo, tuna Lebugate El Haji Manara analialia. Atulie, sindano ilipoingilia ndipo inapotokea. Si umeelewa? Yani bado hiyo style ya kuingia na kiti ni ile tu unajilazimisha kuwa mkubwa, alafu kwa ukubwa huna. Ukubwa ni huko huko kwenu, lakini ukubwa wa kulitetemesha taifa kwamba eti kapita nani sijui msemaji, bado. Kuna watu wakisimama, yule Haji Manara hata atoke hapa aende akasimame Manzese pale afunge mdomo asiongee, tutaona shangwe lake. Mchukue na yeye sasa na zile suti za kijiwe samli mpeleke pale. Uone.
Anasema kufanya Simba Day moja imewauma sana.
Haijatuuma hata nukta, yeye ndo anaweseka. Unajua yeye anaweseka, amechanganyikiwa, yani anaweseka. Simba Day moja kitu gani kwake yeye? Ituume nini kwa kitu gani? Yani sisi yule tunamzidi hadi dhambi. Tunamzidi hadi dhambi. Yani kila kitu kikali sisi tunacho. Sasa unamnunia nini? Magari makali tunaendesha. Yaendesha Starlet, mimi naendesha Alphard. Haji anaendesha gari la milioni ngapi ile alikwambia sio 300, sio nini linaitwaje, sio Prado, sio takataka. Sasa wewe Lina jina la Bugatti.
Lina jina la Bugatti.
Hizo suti sisi hatuvai za hizo za laki na sitini. Sisi tunavaa kwa Alfredo huko Masaki huko. Suti moja ukikaa unalipa 500,000, 700,000 mpaka milioni 2, milioni 3, unachukua suti unaondoka. Si umeelewa? Yaani mbali mbali. Kwa hiyo yeye ajilinganishe yeye kama yeye. Ajitizame kwenye kioo, ajilinganishe na ule wa zamani aliyokuwa kapauka na huwa sasa hivi kidogo amenawiri nawiri. Lakini sio kwa sisi.
Lakini Dakota, tumeona kampeni zake za kuhamasisha watu kuingia uwanjani, alikuwa anaingia mitaani, ile staili zao waamini macho yao, wanapita kwenye mitaa. Unaamini ni hamasa nzuri kuliko ile hamasa wanaita press na kuongea na waandishi bwana wananchi tuna tiketi?
Ni kuwaishie katika vitu vyote ambavyo amefanya, hakuna ambacho sisi hatujawahi kufanya. Si umeelewa? Kumbuka Mwananchi ya kwanza sisi tulikuwa tuna gari kubwa kabisa lile li 40 feet la GSM, lina screens zinaonyesha kote kote. Tulipanda mle, lakini sisi hatukutumia vile vispika vya dawa ya mbu, sisi tulitumia spika za kiume. Mtaa kwa mtaa tulikuwa tunaita kusanya kijiji. Ama umesahau mzee wangu? Ama ukumbuki?
Ile ndio ya kwanza kabisa ile.
Tulikuwa Kusanya kijiji.
Kwa mtaa.
Wao walikuwa wanafanya tamasha lao hilo la siku yao. Walikuwa wanaenda uwanjani tunacheza mpira. Sisi tukaja more creativity. Tukaanza kwenda kushirikiana na kijamii. Tukawa tunaenda mahospitali, tunatoa damu, tunarudisha kwa jamii, tunashirikiana na mtaa moja kwa sisi tulienda kuzungumza na mtaa moja kwa moja kwa wananchi. Na hiyo ni hulka yetu. Baada ya pale tukajipanga tukasema hii siwe tu kwamba kwa sababu ya siku ya mwananchi, hapana, hii inatakiwa iende extra mile. Na ndio maana unaona Yanga kila inapoenda kucheza kupitia GSM Foundation ambayo iko ndani ya GSM Group, tunakwenda kurudisha kwa jamii. Sisemi tunatoa msaada, tunarudisha kwa jamii. Si umeelewa? Ukiwa na kikubwa kidogo basi theluthi mpe na mwenzio, ndo maandiko yanavyosema, yote ya dini zote. Si umeelewa? Lazima tukirimiane, kwa mwenye kingi kumkirimu mwenye kidogo. Kwa hiyo hiyo ndo Yanga.
Okay, tumalizie, tunaenda kuiona dabi ya Kariakoo. Na mimi ni dabi aina gani?
Dabi napenda iwe nzuri, napenda iwe yenye kuheshimiana, napenda iwe yenye mchezo wa kuvutia, na pia naomba Mwenyezi Mungu aisaidie timu yangu ishinde.
Natamani kumuona mlete mzungu, mlete.
Mlete mzungu ni wale, tumlete, tumlete.
Hatujamaliza.
Sasa hatujamaliza, umejikaza kabisa wewe mwanangu. Umejikaza kabisa. Mwanangu sema hatujamaliza. Sema hatujamaliza. Mwananchi wa kufa.
Halisi huyo.
Hatari sana.
Bana, tumepiga story na Dakota na tumejua vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ilichukua hilo la Joyce, anaitwa Jose Joyce Lomalisa,
Joyce. Joyce. Sikiliza vizuri. Anaitwa Joyce Romalisa Faldese. Joyce Romalisa Faldese, ama tusema Faldese.
Kama tulivyosema soda ya Bemba, na hivi tunaondoka nayo Faldese. Chukua hivyo mwananchi, tukutane Jumamosi pale kwa Mkapa. Kama walijaza ama hawajajaza tutajuana pale.
Ila sasa wafahamu dakika 90 zile wasije na matokeo. Uwanja tunaupenda, masuala ya kung'ong'oa vitu, kutukana tukana watu sisi hatutaki. Kipigwe mbungi pale, anainuka kashinda ainuke, ambaye anaondoka kapigwa ajipanguse aende akalale. Wasije na matokeo. Manake kimechi cha juzi hicho wamecheza na hao Wapemba, basi wanaona yani ndio hivyo. Baba, tarehe 13 ni habari nyingine.
Akitaka kwamba Dakota shika mua, kaa huko, mimi nishike mua nikae upande wangu tuamshe.
Wakati wowote usiku, muda wowote, na sihitaji maandalizi, sihitaji chochote. Yeye kule watafutwe 10 wa vile. So 10 hata 20 mwanangu, mimi nacheza nao. Mimi nimecheza na uwanja mzima kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na mimi nilikuwa na uwezo wa kupiga mpaka hata kesho yake asubuhi. Nakwambia hivyo. Situmii kitu chochote. Zaidi chakula changu kikubwa ni maji na ndizi, shughuli imeisha.
Tumlete mzungu bwana. Tukutane wakati mwingine. Niseme asante kwa timu yako.